Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi alitoa kauli hiyo katika salamu zilizotolewa kwa niaba yake na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah wakati wa ufunguzi rasmi wa Masjidi Riyadhi Salhina katika kijiji cha Mgogoni Chakechake Pemba.
Suala la malezi ya vijana inahitaji mashirikiano na umakini tu. Sisi wazazi tunaweza tukaliondosha hili.
Amesema masuala ya maadili sambamba na miongozo ya dini inapaswa kuhuishwa na hayo hayataweza kupatikana kama hakutakuwa na maandalizi mazuri na muda mrefu katika kuwanyoshea vijana njia sahihi ya mwafaka kujua wajibu wao. Alieleza kwamba umoja na mshikamano katika kufikia mafanikio hayo lazima udumishwe, hasa katika majengo ya misikiti, kwa vile ndiyo mahala pekee pa wana kijiji au mtaa kuzungumza masuala yao ya kimaisha, iwe ya kidini, kijamii na hata kiuchumi.
Kama kwenye mtaa kuna jambo ambalo tunahisi ni kero, tulizungumze hapa msikitini. Na madhumuni ya kusema tulizungumze msikitini kwamba tunawataka hata vijana ambao mtaa huu na vijana wengi, bahati nzuri mimi napafahamu, watakuwepo msikitini.
Akisoma risala ya waumini wa dini ya Kiislamu na wananchi wa kijiji cha Mgogoni, mmoja wa viongozi wa kijiji hicho Sheikh Ali Juma alisema wazo la ujenzi wa jengo hilo la msikiti limekuja mnamo tarehe 17 Septemba 2018 kutokana na ongezeko la idadi ya watu. Amesema msikiti huo uliopata msukumo wa wafadhili kwa asilimia 80 na wenyeji asilimia 20 umeleta faraja sio tu kwa ibada bali pia utahusisha na shughuli za kijamii ikiwemo kusimamia maadili kutokana na kuporomoka kwa silika kwa baadhi ya vijana. Akitoa chakula cha moyo kwa waumini wa dini ya Kiislamu walioshiriki ibada ya sala ya Ijumaa na ufunguzi wa msikiti huo, katibu wa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume alitanabahisha kwamba kila mwanajamii anapaswa kuheshimu mamlaka zilizopewa jukumu la kuwasimamia katika masuala yao. Sheikh Khalid alitolea mfano ofisi ya Mufti Mkuu ndiyo yenye mamlaka na iliyopewa jukumu la kutangaza mwezi unapoandama
Sasa anapouona mtu mwezi, sio chombo cha redio wala msikiti kutumika kutangaza mwezi. Mamlaka ya kutangaza mwezi ni Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti ndio mamlaka ya mwezi kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi.
na kuwatanabahisha baadhi ya watu wenye tabia ya kutoa taarifa misikitini na wengine kutumia matangazo ya redio wanapaswa kuelewa kwamba kufanya hivyo ni kujichukulia dhamana kinyume na utaratibu. Mapema akitoa hotuba ya Ijumaa baada ya uzinduzi wa msikiti huo, mwanazuoni Sheikh Saidi Abdallah Nasr alisema msikiti ni afisi na kituo maalum kwa waumini kusimamisha ibada inayoambatana na mirathi ya elimu, dhikri pamoja na kukumbushana wajibu wa kuikimbilia haki na kuacha batili. Sheikh Saidi Abdallah amesema majengo ya misikiti kwa mujibu wa taratibu za kidini halikadhalika yanapaswa kudumisha shughuli za kijamii na kiuchumi ambazo wakati mwingine husaidia kuratibu mwenendo wa kuwahudumia watoto yatima, wajane na watu wenye mahitaji maalum wa ulemavu. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.